Hapa kwa sababu ya namna moja au nyingine kumsapoti Irene Uwoya, mama yake na Krishi, kwa heshima kubwa kabisa.
Yes, of course tuko na Elmandro pamoja na Mwamposa. Sexest Man.
Lakini nikwambie kitu kimoja, wewe mtoto wa mjini, hebu
Yeah, it is what it is, yo.
Inakuaje?
Poa, niambie.
zunguka ile meza ambayo iko pale Platinum.
Uko na mwanao Mwamposa. Ai!
Zunguka ile meza iko pale Diamond.
Inakuwaje boss?
Zunguka ile
Kama kawa.
Kama dawa mwanangu.
meza, you know Diamond. Zunguka ile meza.
Nyinyi bwana chemistry yenu waga mnakaga pamoja sana.
Ukiona uelewi jiangushe kama vile una kifafa cha uzazi.
Leo pia mko pamoja. Kwanza nataka nifahamu nani kahusika katika mavazi ya leo?
Na kama vile Diamond hakuoni, jifanye chooni kama una UTI, nenda pale.
Kila mtu kimpango wake.
Hela utalipa makeup za kule kwa Luis Gigi.
Wewe mwenyewe nani kakuvalisha?
Makeup nyingi sana bei nyingi.
Mimi nimevaa mimi kama mimi.
Zunguka pale, zunguka kama vile unafunga ndoa za Kihindi.
Yeah, nilifungua kabati langu nikatoa material, nikagonga kama kawaida.
Zunguka kwa Diamond meza ile, zunguka pale. Twende, zunguka
Kawaida.
Yeah.
sio kila lazima
Mwamposa, nani kahusika leo katika mavazi?
Ah, mimi mwenyewe tu bro. Alafu bango likishakuwa kubwa uchagui sana, unachukua tu.
Kabisa pakubwa.
Yeah, sababu
Bwana, wiki hii umeingia trending na clip yako ya Mwamposa.
yeah.
Watu wengi wameweza kuipenda. Umejisikiaje kwanza jina lako la Mwamposa watu kulipokea vizuri?
Binafsi mimi sijajiita, watu wananiita. Kwa hiyo nimeona ni fresh, sio kitu kibaya. Kwa hiyo amani sana, amani sana kwa watu wote. Mi kwangu barida tu.
Ai!
Ai.
Studio.
Yule ni Mwamposa, Yusufu Mlela.
Nimesemaje? Kuna wakati mwingine sio fursa zikufuate unategemea.
Wewe na mwanao Hemedi mara kwa mara mkiwa labda mnapishana kauli, waga mnapishana kauli kwa sababu gani kubwa?
Ifate fursa. Ifate so, gigi nini?
Ah, si hatupishanagi kauli.
Dola 100 gigi. You know dola 100?
Yaani mara nyingi hatupishani kauli, mara nyingi tunaelewana na tunazungumza vizuri.
Dola 100 gigi. No, miezi 6 gigi tulia bado kifungo kinakuhusu, tulia kwanza.
Lakini ikitokea tumepishana kauli, labda tumeamua tu kujipishanisha.
Tulia kwanza.
Lakini katika njia ya uhalisia hatupishani kauli.
Kama una njaa gigi kama wigi alijabado mwambie bosi.
Yeah.
Pengine watu wana miss ile chemistry yenu ile ya kweli kweli, ndizo mabisho nini mkiwa katika scene nini. Lini inakuja single movie yenu, watu wanaimisi sana.
Very soon, yeah, very soon kwa sababu project nyingi zinakuja na ukizingatia ndo mwaka sasa hivi unaenda kileleni, unaenda kuisha. Kwa very soon project nyingi zitakuja zinazotuhusu sisi kama wawili.
Okay, huyo ni Gigi Mane. Makofi mengi sana kwa Diamond Platnumz.
Chemistry yetu iko juu na siku zote itaendelea kuwa hivyo.
Makofi mengi sana kwa Simba.
Kwa hiyo naamini kabisa kitu ambacho sisi tutakifanya kitakuwa kina changamoto kubwa katika jamii yetu na kina mchango mkubwa katika jamii as always.
Nikisema
Yeah.
Hemedi, mwanao nilipiga naye story last week akasema kwamba anataka yeye mwanamuziki mwenye anaingia kwa ajili ya kuleta mapinduzi. Ushamtrain mwanao?
Okay. Anaitwa Gigi.
Mwanangu anaweza, ila maamuzi yake kwa muda mrefu ilikuwa ni kukaa upande mmoja.
Simba ni Simba tu, usishindane. Hamna swala anashindana na Simba. You know,
So unapokuwa umebarikiwa talent, haijalishi umri, wakati gani, as long as brand ipo na una uwezo wa kufanya kitu, unafanya muda wote.
calm down, calm down, calm down. Najua Gigi kesho ndo trend yako. Okay.
Ndio maana hata mimi nilikaa miaka 3 bila kutoa ngoma, kwa sababu nilikuwa najua nikiamua kutoa natoa muda wote.
Makofi mengi sana kwa Diamond Platnumz. Wale ambao mnamkubali Simba, kijana mchapakazi, kijana ambaye ana focus, kijana ambaye pia anawapa shout out vijana wengi.
So ni wakati wake, nafikiri timing nzuri, uwezo anao, kwa sababu nimeshasikiliza mawe, watu wampokee kwa sababu anajua na anajua nini anachokifanya.
Asante sana kwa Simba, tajiri. Boss kama boss kutoka Wasafi FM.
Kukaa muda mrefu maanake amekuwa akilisoma soko linaendaje, na sasa ni wakati wa kuwalisha watu wake.
Okay boss, respect sana kwako. Makofi mengi sana kwa bosi. Usishindane na mwenye hela wewe.
Yeah, so baraka zangu ni kubwa sana.
Studio tulia, tulia studio.
Anaweza akatuletea tuzo ya BET nyumbani naye.
Of course, why not?
Usishindane na mwenye hela wewe. Kuna hela mbili ya kulisi, hela kutafuta mwenyewe.
Why not? Yani kama wameweza kushinda kina Stone Boy ambao walikuwa tatu wajui, tumekuja kuwajua baada ya kuchukua BET.
Piga makofi mengi kwa Diamond Platnumz wewe.
Kina Sarkodie tumekuja kuwasikia baada ya BET, tukaanza kuwafuatilia.
Baba zetu sisi hawapo, tunapata rufaa. Anaugua kisukari wewe, mwisho wa siku anapona.
You never know. Sky is the limit, my brother.
Aponi, anapona.
Yeah, everything is possible under the sun.
Usinafanyia jino.
Mi mwenyewe tu nataka nimweke Rihanna soon.
Kisukari mwisho wa siku anasema no, siendi huko.
Ai.
Bado naitaka
Mwamposa anataka umweke Rihanna soon.
Soon mwanangu.
bado naitaka wa, you know wa.
Ushaanza kufanya naye mawasiliano.
Makofi mengi sana tafadhali.
Namwagia maji.
Kwa heshima kubwa kwa nafasi ambayo nimepewa na MC Gana B, MC ambaye kwa nafasi pekee ambaye mtu B namkubali Tanzania, Gana B kama Gana B.
Anamwagia maji. Bwana Mlela, kwako. Mwanao kwa kufungulia baraka zote katika muziki wa Bongo Flava. Kwanza unatuahidi kuleta muziki wa aina gani katika muziki wetu wa Tanzania?
Naomba nichukue nafasi kumleta jini. Mwanamke mwenye shepu yake, hana shepu kama mbwa anajinyoosha.
Nimesoma game jinsi inavyoenda.
Naomba nimlete mtu mwenye rangi yake, hana rangi nyingi kama vile kituo cha Mbagala rangi tatu.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kitu ambacho mimi nitakileta kitakuwa kitu cha kitofauti.
Naomba nichukue nafasi kumleta jini kujua, anaitwa Irene Uwoya, mamake na Krishi.
Kwa ndio maana nataka watu wasubirie muda utakapofika iwe kama surprise.
Piga kelele kwa Irene wewe.
Yeah.
Wanawake,
60 man.
Yeah, sexiest man worldwide.
studio. Wanawake ikifika wakati inabidi mkubaliane na nafsi.
International.
Ukimwona mwanamke mwenzio kwa kuzidi, wewe
Yeah.
Mwamposa, unamuona Mwamposa?
shangilia tu, ndo majaliwa hayo.
Mwamposa mwanangu namuona, kwa nini simuone?
Hata ukiuchuna huwezi kuwa yeye, kila mtu ana bahati yake.
Watu wanaulizaga nyinyi katikati waga mnapiga story gani kubwa?
Leo sidi yupo, kila mtu ana bahati yake, studio.
Maisha, family, maendeleo, struggle, hustle.
Niletee jini kujua mamake na Krishi Irene Uwoya. Studio.
Tuko point A, tunafikaje D? Unajua kitu ambacho watu wengi sana hawajui. Sisi tunazungumzia sana familia kuliko chochote. Mimi nadhani zinaanzaga familia, zinafuata kazi na tunafanyaje kutoka hapa kwenda kwingine. Ila family is everything to us. Familia zetu, mama zetu, watoto ndio kila kitu.
Lela, kuna watu wanakuchukulia bisho tu brother man, hauwezi mikazo.
Naomba mapiano, studio naomba mapiano.
Unajibu vipi watu kama hao?
Kipindi hiki waandishi wa habari tunawaheshimu, tunawapenda, tunaheshimu tasnia yenu.
Hao wanaochukulia wao waendelee kunichukulia wanavyotaka wao, kwa sababu hizo ndio hisia zao.
Tunaomba tusikae upande mmoja. Fido, waambie wenzio wenye mashati kama kwa kipaimara wasogee upande huu.
Lakini mimi kama mimi, so issue inajulikana. Mwanangu PhD hapa
Tunaomba mapiano studio.
Sikiza nikwambie, mwamba uko mbali huku.
Nimlete mama kwa ajili ya mwanamke Tanzania.
Sikia nikwambie, sisi mabisho mabisho kweli. Alafu sisi hatuigizi. Sisi hatufeki maisha. Tunaishi na tuna ball na kile tulichokuwa nacho. Umenielewa? I'm a boss in my own frame. Yani I ball pale ambapo naona nafaa kuball. I chill pale napoona nafaa kuchill.
Asante studio.
Ila kwa ubisho na ubrazameni, sisi mabrazameni kweli tangu tumezaliwa na mama zetu.
Nilikuwa nafasi kama na MC Karabi kuhitimisha zoezi zima la zawadi ama mkono wa pongezi, mkono wa shukrani kwa waalikwa wote ambao mko ndani, lakini kwa nafasi ya kipekee kwa sababu tunaamini tumekuja kwa ya Irene Uwoya, mamake siku ya leo.
Yani mama zetu ndo wametufunza sisi ubrazameni. Wametutrain, ila ni mabrazameni wenye akili, wenye mipango na wenye dreams. Sijui umenielewa vizuri? Yes. Hatuwezi kataa kwamba sisi ni mabisho. Mi bisho.
Irene hajawahi kufeli.
Ila nina mipango, nina akili na nina madhumuni na nina malengo.
Alafu kuna watu inabidi tuache unafiki, tuige shughuli.
Hilo ndo kubwa. So usiwe brazameni mavimavi.
Tunalishana malau kama birthday, tunalishana kaukau,
Kaza mbavu.
Ulikiwa kaza, ai.
kacholi.
Ai.
So nice, so nice.
Kutoka hapa tunapata matumbo ya kuhara.
Kwa langu ni my brother man, lakini mikazo mnaikaza fresh.
Hapana. Tuige vitu ambavyo anavifanya Uwoya.
yeah, mikazo kama mikazo kama kawa. Nafikiri Pape amekwambia kwamba mikazo ipo na sisi tunakaza.
Siri moja, mwanamke ambaye anaishi maisha yake, mwanamke ambaye anaenjoy life yake,
Kwa hiyo mikazo ipo, yeah.
Mimi nataka nifahamu, Mlela wewe ni sexist man, lakini pia una muonekano.
ana machawa wengi, lakini mtu ambaye akizungumza jambo lake anafanya kitu.
Unapoenda saluni, gharama zako nywele zako waga zinagharimu shilingi ngapi?
Inategemea na hiyo siku nimeenda kufanya nini hapo saluni.
Naomba kwa makofi mengi sana vigegee tumpigie Irene Uwoya siku ya leo.
Nategemea siku nyingine 30,000, siku nyingine 50,000, siku nyingine 10,000.
Kwa mtu ambaye umekuja ndani umeenjoy, umekula chakula, umepata vinywaji na vinywaji vinaendelea, lakini pia kwa nafasi kubwa kwa sisi ambao tumepata nafasi ya kuja kujumuika au kujoin jioni ya leo ndani ya Kiba Garden, naomba makofi mengi sana, mengi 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 mengi.
Kwa hiyo it depends. Kama nafanya kitu cha kawaida tu, kama nasuka, kama nafanya nini, nategemea. Kama nafanya ma scrub na manini, nategemea. Kwa hiyo inategemea na hiyo siku nafanya kitu gani hapo salon. Lakini nishakupa figure hiyo.
Nikisema I love you, mnasema I love you too.
Umeona 10, 30, 50, depends.
I love you.
Mwanao kasema Suni anamwagia maji Rihanna.
Kuna watu hapa na kisokoro kwinyo.
Wewe unamwagia maji nani Suni?
Kuna watu wana kisokoro kwinyo.
Nategemea, anaweza kawa Beyonce na mimi akamwagiwa maji.
Kuna watu ambao wengine hawezi kusema kitu, lakini penzi kama anaruka maji ya Msimbazi kama Juma Lokole.
Sasa shida nini? Jay-Z anapigwa pembeni, maji tu.
Wewe unashika tamu yenu.
Asante Irene, karibu sana.
Respect my brother.
Nipe kipaza sauti kwa ajili
AKA zako tatu kwanza.
Unasema?
AKA zako tatu tuage.
ya kitu ambacho nimeweza kuzungumza nafasi pekee ili uweze kukaribisha familia Uwoya kama familia Uwoya, ili tuanze nayo kwa mkono wa pongezi,
Yeah, Mlelandro, Angel Bibo, Sexiest Man, Yeah, Bibo.
Kwa Mwamposa.
shukrani. Lakini mama utakuwa kwanza, alafu familia
Yeah.
AKA zako zile
pia itakuja
Mimi ziko nyingi bro.
zote ambazo unaweza kuzitaja hapo.
Karibu sana Uwoya. Naamini leo ni siku yako, uchungu wa kesho unajua wewe, utamu wa kesho unajua wewe, pia mapenzi ya kesho unajua wewe kuliko watu wengine.
Fernando Papi, Carlito Ernesto Armando, Ferreira Morientes de la Vida, Hernandez Marcelo Cuchito Vuzito, Pumbunyo, Papasa Uchito Gustavo, Purnye, Purnye, Papusi, aka Jesus Cousin, bingwa uzito wa chini, Chapa Ilale, King of Love, wananiita Ebeneza, Mwamposa.
Sisi wengine, naomba niongee kitu kwa sababu ni mwongeaji. Tuwekeni jinsi ya kustawisha maisha ya mtu ya mitandao. Kila mtu ana nafasi ya kumlea mtoto wake anavyotaka, na kila mtu ana nafasi ya kumlea vile mtu anavyohitaji yeye.
Ai.
Sisi wengine ambao tunaharibu muda wetu kwa kununua vitafunio vya 500 bila
So rais alikuwa ni Mlela pamoja na mwenzake.